Somo na kichwa cha habari tukipate. Nilipomwomba Mungu kwamba anatakiwa kwenda mahali pale Kibiti, huwa napenda sana nikiwaona watu wana daftari, sio karatasi na kalamu, wana daftari. Kuna watu wana daftari, huwa nafurahi sana. Kuna watu wana daftari, tutasoma, tutajifunza. Darasa hili litakuwa gumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa. Amina. Nimeanza kufundisha haya masomo nikiwa huko huko huko, lakini baada ya kufika hapa nikajua siku ile ya mwisho nitafanya summary, nitafupisha masomo kama nitaweza, nitafupisha masomo niliyoanza huko mwanzo mpaka leo, lakini kwa kugusa kidogo kidogo tu. Siwezi kwenda detail, siwezi. Itakuwa kazi ngumu sana. Basi kichwa cha somo kinasema mbinu za vita vya kiroho. Hicho ndicho kichwa cha somo, tena kikubwa. Mbinu za vita vya kiroho. Nilipofika hapa jana na juzi, nilikuta watu wa Kibiti ni waandishi wazuri sana, mpaka nikashawishika kuwapiga picha ili niende naye huko niwaonyeshe makanisa mengine jinsi watu walivyokuwa wamepinda namna hiyo wanaandika. Hiki ni chuo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu za vita vya kiroho. Hebu tuseme wanafunzi, 1 2 3. Sasa tunakuja kwenye vichwa vidogo. Kichwa kidogo ni maarifa. Namba 1 hicho. Kichwa kidogo maarifa, ambacho imepatikana katika Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Nitakapokuwa nafafanua nitasoma tena Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Nitakapokuwa nafafanua maarifa. Kichwa kidogo cha pili ni kigumu kidogo hicho. Tena inabidi mkae sawa sawa kusikiliza. Ila watu waliosikiliza kuanzia kule walinielewa. Nyinyi wachungaji ambao mlinisikia, hebu inueni mikono juu namna hii. Sawa kabisa. Wale walinisikia. Walielewa. Sasa kichwa cha pili ambacho ni kigumu kinasema maombi sio silaha. Hapo sasa. Kati tumekuwa katika Kristo tunaambiwa maombi ndio silaha. Sasa huyu anatoka anakotoka anakuja kutuambia maombi sio silaha. Na bahati nzuri mchungaji alinielewa. Vinginevyo angenikimbiza hapa niondoke, kwa sababu nakuja kuchanganya kanisa. Lakini namshukuru mchungaji hajanikimbiza. Amina. Andiko Waefeso 6:11. Waefeso 6:11. Hapo ndio nitachimba sasa. Kwa sababu ni pagumu kidogo, itabidi nishughulikie sawa sawa. Kipengele cha mwisho, nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno sio kama nitapata nafasi. Lakini nguvu ya maneno, Methali 18:21. Watumishi wa Mungu ambao tulikuwa na ninyi huko, nilipofika hapa Roho Mtakatifu aliendelea kunipa vichwa vidogo vingine ambavyo tulijifunza na watu hapa, lakini sitavigusa vyote. Kichwa kimoja, kuna mwanafunzi wangu mmoja huwa anapenda kumuuliza hicho kichwa, leo hakuja. Yuko wapi? Kile kichwa cha pili, tumia mic kwambie kinaitwaje?
Mapokeo.
Aha. Kichwa cha pili ni mapokeo. Alafu mwanafunzi wangu huyu nampendelea sana. Cha tatu cha kingine unaweza kunipa kilichofuata. Hapo uko vizuri kabisa.
Amina. Baada ya mapokeo pia tulisoma habari za Yona.
Ambao kichwa chake kinasema kusimamishwa. Yaani kinasema Bwana kasimamisha. Amina. Tulimshughulikia Yona jana. Ay. Tumeanzia mchana tukamchambua Yona.
Nzuri sana. Kwa hiyo vyote hivyo hatuwezi kushughulikia, lakini hebu tushughulikie hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, tusomee katika Hosea 4:6. Tuanze hapo. Hosea 4:6 aya kwa moja. Hosea 4:6. Hosea 4:6.
Amina. Hosea 4:6 neno linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haleluya. Ukisikia watu wanapiga makofi, na maana tulikuwa nao katika semina hii kuanzia hapo nyuma. Mtu mmoja anapojitolea kusoma kwa ajili ya faida ya watu wote, tunashangilia mipira, tunapiga vigelegele harusini. Lakini jamani, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya msomaji, jamani, sio baraka? Hebu tufanye tuone. Darasa zuri sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa, wameyakosa. Lakini wapendwa, hao watu wanakosa maarifa kwa sababu gani? Ni kwa sababu wametaka wenyewe. Mimi najua kwamba katika nchi zote duniani wanayo katiba. Nchi zote wana katiba. Na nakwambia kama unataka kwenda nchi fulani, umetoka hapa kwetu na kwenda nchi fulani, ni vizuri ukajua katiba ya hiyo nchi. Amina. Ni vizuri ukajua. Nchi zingine kama kwetu hapa tukiendesha gari tunapita kushoto, si kweli? Lakini nchi nyingine, nakumbuka nilienda Burundi siku moja. Burundi wanapita kulia. Hata mimi siku hiyo nikajisahau, nikawa naendesha niko kushoto. Nikakutana na gari la jeshi linakuja. Likaja, alafu nikasikia linanipigia taa. Alikuwa jirani yangu akanivuta shati. Hapana, hama, hamia huko. Nikahamia huko. Nilipata cha moto. Nilipata cha moto. Nimekuta vijana wadogo mle kama watoto zangu. Walinipeleka puta na ilikuwa ni haki. Ilikuwa ni haki kabisa. Wakaniambia, wewe mzee mzima una yani ina maana wewe unapita, wanazungumza kwa lugha yao ile, bahati nzuri naijua. Unapita kushoto. Yani wewe una mimi nafikiri walinistai kwa sababu waliona kichwa kama kina rangi nzuri nyeupe. Lakini vinginevyo wangenirusha kichura, hawakunirusha kichura. Wapendwa, kujua katiba ya nchi nyingine ni jambo bora sana. Lakini inashangaza, wewe na mimi ni msafiri. Safari yetu wapendwa, Israeli walitoka Misri utumwani, wakafunga safari miaka 40, wanaelekea nchi ya maziwa na asali, tena ya hapa duniani, Palestina kule. Wanaelekea Yerusalemu kule kwa miaka 40, wanaenda ile nchi ambayo ni ya ugeni kwao. Lakini wapendwa, mimi na wewe safari yetu si ya kwenda Palestina hapa kaskazini, hapana. Sisi safari yetu ni kwenda, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenda Yerusalemu ya mbinguni wapendwa, nao ni nchi nyingine kabisa. Lakini nimesema hakuna nchi isiyokuwa na katiba. Lakini wapendwa, katiba ya nchi hiyo Mungu ametusaidia sana, tumepewa Biblia. Sema amina. Tumepewa Biblia. Lakini anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni kwamba shetani amehakikisha kwamba anawasababisha watu wakose hamu ya kupata maarifa. Anawaondolea hamu. Anawaondolea hamu kabisa. Wasome magazeti ya michezo ya Simba na Yanga, wasome vichekesho vichekesho. Na siku hizi wamepata simu, basi muda wote utakuta mtu mpaka anasahau kula, yuko kwenye simu tu. Sijui Instagram, sijui Facebook, sijui vitu gani na nini, picha za ajabu ajabu. Yote Kazi ya shetani anaziandaa hizo. Lakini kumbe ni kwa sababu hayo maarifa hatukuyataka. Na anayesababisha hivyo ni shetani, wapendwa. Katika kitabu changu kimoja hapa nimeandika, mwaka una siku 300 na ngapi? 365. Una Jumapili ngapi? 52. Una Jumapili 52. Mwaka una Jumapili 52. Lakini ni nani kati yetu ambaye anaweza akaenda kanisani kila Jumapili? Yaani Jumapili zote za mwaka mzima? Hata mchungaji hawezi. Sijamuuliza, lakini hawezi. Akiniambia anaweza, mimi nitamkatalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukiingia kanisani tunataka mtumishi wa Mungu asimame aongee sio zaidi ya saa moja. Sio zaidi ya saa moja. Na kama mwaka kama una siku hizo 365, halafu una Jumapili 52. Kwa hiyo kwa mwaka mzima kama utajaliwa na huwezi, kama utajaliwa na huwezi, utapata neno la Mungu kwa masaa 52 kwa mwaka. Ina maana hapo ndio utasikia Mungu anasema nini. Masaa 52 tu. Lakini mtu akikuuliza kwamba wewe kati ya Yesu na dunia nani namba moja? Utasema Yesu ndio namba moja. Ni tatizo. Ni tatizo. Utasema Yesu ndio namba moja. Lakini Biblia ukitoka nayo kanisani unaichukua unaiweka juu ya kabati, halafu utaikunguta juu vumbi Jumapili. Kama ni mwanaume unaikunguta vumbi Jumapili, halafu ndio unaimba wimbo wa wokovu. Bwana use. Mama fulani, hebu nani chai huko use. Hujaimba ule wimbo tangu Jumatatu, bahati nzuri hukuja hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujaimba ule wimbo na Biblia imejaa vumbi. Hata vipande vya karatasi ulivyoandika kwa mafundisho ulifundisha siku ile, wala hujakishika kile. Amna. Siku moja kikidondoka, mama atainulia chungu hata. Mungu akaniambia ili wasiinulie vyungu majikoni, andika wanunue. Wakinunua 2500 hawezi wakachana. Lakini pamoja na hivyo wengine hawasomi. Mna vitu vigumu mle, nimewapa namba yangu, wanipigie simu. Lakini sipati simu hata hii. Shangaa na kufurahi kama tupate simu za Kibiti, sema amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Maarifa nimeyagawa sehemu hizi mbili. Hapa ameendelea kusema kwa kuwa moja, kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Wapendwa, bora ukataliwe na mwenyekiti wa kijiji, bora ukataliwe na mkuu wa mkoa, bora ukataliwe na rais wa nchi Magufuli, kuliko ni kukataliwa na Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu aliyekuumba wewe akakufinyanga usichelewe kusema amina wewe. Hey. Usikataliwe na huyo. Lakini hapa anasema atakukataa. Oh, Bwana atusaidie sana. Lakini bi yake nimesema pale, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu atusaidie. Sehemu nyingi hapa nitasema Bwana Yesu atusaidie, wala sitasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu aendelee kutusaidia katika hili. Bwana Yesu atusaidie. Nikisema atusaidie sio kukusaidia wewe tu, na mimi nimo. Amina. Na mimi nimo, nisikudanganye. Sababu mimi ni mwanadamu. Lakini Mungu amenipa neema tu kuja leo kusaidia kuwafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, watoto wako wakisahauliwa ni faida, ni hasara? Lakini mtu mwingine anasema mimi sina watoto. Watasahauliwa wewe. Mimi nimesoma biolojia. Kila mwanadamu ana watoto ndani ya mwili wake. Kwa kuwa hawajazaliwa, lakini baadaye watazaliwa. Lakini fikiria, ni hatari sana kwa Mungu. Mungu anawakataa kabla hawajaonekana kwa sababu ya uzembe wako. Hello. Kuna mtu mmoja yuko nje amebarikiwa, amesema amina. Hebu wapigieni makofi wale yuko nje. Kweli kabisa. Na wale watu wa nje nawaheshimu sana, nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tulieni nitakapowaambia. Jamani, huko nje nawapenda, semeni amina. Safi kabisa. Tunaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo kwamba kila mtu ana watoto, lakini watoto wako wanakataliwa mapema. Nikisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20, Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine. Mimi ni Mungu mwenye wivu, tena usiwe na miungu mingine. Nami siachi kuwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaonichukia. Lakini vile vile siachi kuwarehemu maelfu elfu wanaonipenda na kuzitii amri zangu. Wapendwa, mnaona hiki kitu? Kumbe tukisimama sawa sawa kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tunabarikiwa sisi na vizazi vyetu na wale watakaobaki huko. Amina. Nimefurahi jana wakati nakuja hapa, natoka ndani kule nafika hapa, kajukuu kangu fulani katoka kajukuu ka mchungaji, akanisogelea kwa huruma, babu, naomba begi nikubebee nipeleke kanisani. Nikashtuka. Na tabia ya kujifunza kwa kila kitu mimi. Huyu mtoto nikafanya haraka nikampa begi, akafurahi. Akafurahi. Kama babu yake angekuwa siku zote na mitungi ya pombe mle ndani, si angeomba mtungi wa pombe ya bebe? Amen. Lakini anajua babu yake mara nyingi anabeba begi na lina material mle. Akajua na haleluya. Wapendwa, hebu tusomee tena binti. Hebu tusomee Mathayo, Injili ya Mathayo sura 12 mstari wa 43 45.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45, neno linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Jamani, fanyeni kazi. Kuna mtu mmoja sharp yuko hapa, hata simwangalie, alikuwa mwepesi, alikuwa kwanza kupiga makofi. Barikiwe sana. Nimekuona wala sikuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa kufanya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia? Ndugu zangu, maarifa ni muhimu sana. Maarifa ni muhimu sana. Biblia inasema pepo mmoja akimtoka mtu huondoka na kutafuta huko na huko, huzunguka huko na huko, akitafuta mahali pasipokuwa na maji. Ndio. Anatafuta mahali ambapo hapana maji. Lakini akihangaika huko, baadaye huwa anarudi kuiangalia nyumba yake. Akikuta nyumba ni safi, imefagiwa na ina nafasi. Wasomi vile wetu wanaita vacant, pana nafasi ya kuingia. Kuna nafasi, akikuta pako panaruhusu kuingia, wala haingii. Lakini anaondoka kwenda kutafuta mapepo saba zaidi wenye nguvu kuliko yeye. Kwenda kutafuta mabouncer ya mapepo yaje yasaidiane hiyo kazi. Mapendo. Tena anasema nitarudi nyumbani kwangu. Wapendwa, ni ajabu na ni hatari. Ukifika mahali ambapo pepo linakuita wewe ni nyumba yake, wapendwa, pole sana. Bahati nzuri hukuja hapa leo wewe mwenye mapepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana anaposema akaiangalia nyumba yake, anakuja kuona, akikuta ni safi, moja, imefagiwa, yani maana yake haina uchafu. Leo inakwenda kukufahamisha uchafu ni nini na usafi ni nini katika hiyo nyumba. Uko tayari? Uko tayari? Kaa vizuri usikie. Wapendwa, nilipofuatilia haya maandiko, Biblia katika vitabu vya Agano Jipya, ukiangalia Biblia za Kiingereza, za King James, Maneno aliyosema Yesu mwenyewe yameandikwa kwa rangi nyingine, aidha nyekundu au blue. Wasomi mpo? Hiyo ni kuonyesha kwamba yale ni maneno ama yatamka Yesu mwenyewe, lakini maneno ya mwandishi yameandikwa kwa rangi nyeusi. Na hayo maneno aliyosema Yesu mwenyewe kwamba pepo akitoka anaenda kuhangaika huko na baadaye anarudi. Na ndipo hapo msomaji wetu amesema hawa wakija, nawe nikuulize sasa, kama uko sawa sawa utanijibu. Kama pepo mmoja ametoka, alimuingia pepo mmoja, sasa amemsumbua mpaka anaenda kutafuta waombaji na pepo ametoka. Lakini baada ya pepo kutoka ameenda huko kutafuta wengine wenye nguvu zaidi kuliko yeye. Huyu mtu alisumbuliwa na pepo mmoja, sasa anakuja kusumbuliwa na mapepo 7 kujumlisha moja ni ngapi? Sasa hali yake ukilinganisha hali ya kwanza na hali ya pili, hali gani ni mbaya zaidi kuliko nyingine? Sema kwa sauti. Ya pili ndio mbaya. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa mapepo pepo moja, sasa yamekuwa 8. Yanampa taabu sana. Lakini sasa pepo alipotoka huyo mmoja, ameenda huko, amehangaika hangaika, amepita mahali pasipo maji. Alafu Yohana 14:5, dirii ya haki, Zaburi 48:10, miguu ya utayari, Warumi 16:15, no, Marko 16:15, samahani. Alafu Warumi 10:15-17. Silaha ya nne, ngao ya imani, Waebrania 11:1. Silaha ya tano, chepeo ya wokovu, Samueli wa kwanza 17:18. Silaha ya sita, upanga wa Roho, Waebrania 4:12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Bwana, mkae vizuri sasa, mnisikilize. Hili ndio somo gumu katika semina niliyoileta mimi hapa, ambao Mungu amenijalia. Kae vizuri. Na baada ya hapa kutakuwa na nafasi ya maswali. Na maswali utakayouliza sio ya somo hili tu. Uliza swali lolote katika Biblia na ukuletea utata. Anayejibu si mimi, Roho Mtakatifu atajibu. Semeni kweli. Sijasema. 1 2 3. Semeni kweli. Kweli. Jamani huko nje semeni kweli. Wapendwa, ukisikia neno kweli, kweli, wapendwa, Yesu wetu, Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio overall, ndio boss, ndio Mungu mwenyewe, anayo majina mengi tunapotaja habari za utukufu wake. Lakini Yesu mwenyewe ndiye kweli. Sema amina. Yeye ndiyo kweli. Lakini mnamjua mwongo? Mwongo mnamjua? Mwongo ni shetani, ndio mwongo. Tena sio mwongo tu, halafu ni baba wa uongo. Umesikia? Yeye sio mwongo tu, lakini yeye ni baba wa uongo. Kumbe Yesu Kristo ndio kweli. Ndugu zangu wapendwa, hatutashughulikia maandiko sana, lakini wale wasomaji wa Biblia watanielewa. Ndugu zangu, kwa nini mtumishi wa Mungu Paulo aseme kwamba hali mmevaa kweli viunoni? Kwa nini aseme viunoni? Kwa nini hakusema kichwani? Kwa nini hakusema kwenye mguu hapa? Kwa nini hakusema labda pengine ikae kwenye mkono mmoja hapa? Lakini kweli viunoni. Alisema mvae kweli viunoni kwa sababu alifahamu kwamba nguvu ya mwanadamu yeyote, akiwa mwanamke na mwanaume, nguvu yake iko kiunoni. Tena hapo usichelewe kusema amina. Nguvu yake iko kiunoni. Iko kiunoni. Niliwaambia juzi jamaa zangu hapa, nikamwambia sikiliza, iko kiunoni kwa sababu gani? Nikamwambia unichunguze mimi sasa hivi nilivyo. Halafu kama au huu, ukanipiga picha bila kunitaarifu. Maana ukinitaarifu lazima nikae hivi ninyooke, si ndio? Lakini usiponitaarifu nitakaa nilivyozoea. Alafu nikuonyeshe picha yangu ya miaka 20 iliyopita. Utakuta ile nilikuwa nimesimama nimenyooka vizuri kuliko ni leo. No. Uongo kweli? Hey. Utakuta nimesimama tena mara nyingine utafikiri labda si ni mwanangu yule, sijui nini, ni mjukuu wangu. Lakini utakuta nimesimama nimenyoka. Lakini ni nini basi? Nguvu ya mwanadamu iko kiunoni. Kumbe siku baada ya siku zinavyokwenda, leo hii nimesimama hivi. Lakini Yesu akichelewa kurudi na nikiendelea kufanya huduma labda miaka 5 mingine huko mbele, utakuta nimekwenda hivi. Ikitimia 10, 15 nitakuwa nimekwenda hivi. Ikizidi sana nitakuwa hivi. Lakini mimi nitakuwa sijui kama nimeinama. Hello. Watu wamecheka. Nitakuwa sijui. Mpaka watu wananiambia, babu, mbona unyooki? Hapa nati hazikubali hapa. Wapendwa, kumbe nguvu ya binadamu iko kiunoni. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ukianzia wa 11 nyumbani kwako utasoma. Waisraeli wakati wanataka kuanza safari kutoka Misri utumwani waende nchi ya maziwa na asali ya hapa duniani, nchi ya Kanaani, Mungu aliwapa mapigo wa Misri wale. Mapigo 9, sina haja ya kurudia yale. Mapigo 9. Baadhi yake yalikuwa mapigo yasiyogusa mwili, mengine yakagusa mwili. Lakini pigo la 10 akawaambia, sasa huyu Farao amenizoea. Mimi nasema hivi, tayarisheni mwana kondoo, tamchinja, mumwandae, sirudi. Pakeni miimo yenu mpake damu, ili malaika atakapokuja kuangamiza, akikuta damu atapita juu, atapass over, atapasaka. Kwa hiyo wakaandaa namna hiyo. Lakini siku ile wapendwa, waliondoka saa 6 ya usiku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Aliwaambia, simameni wote, chukueni zile nyama mlizozibanika, zishikeni hivi mwanze kula. Lakini chukueni na mboga za uchungu muunganishe. Tena mboga za uchungu zile mbichi. Halafu chukueni na mkate usiotiwa chachu, unganisheni vitu vitatu. Halafu anzeni kula. Lakini wakati mnakula, viuno vyenu viwe vimefungwa. Haleluya. Na taa zenu ziwe zinawaka. Muda ungetosha ningekupa vitu pale. Taa zenu ziwe zinawaka. Kwa nini taa zenu ziwe zinawaka? Aliwaambia wachukue taa zile ziwake kwa sababu gani? Ameshawaandalia usiku nguzo ya wingu. Taa zina kazi gani? Lakini ameshawaandalia nguzo ya wingu mchana, jua lisiwababue. Usiku nguzo ya nuru, jua lisio nani? Jamani, giza lisiwasumbue. Na hasa wasikanyange miiba. Aliwaandalia mambo mazuri sana, na hata nguo zao zisichakae, hata viatu vyao visiishi, na wala hawakuugua malaria. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia, simameni sasa mwanze kula. Mapema nikukatie kidogo hapa. Nyama imebanikwa vizuri na mama wataalamu wale, unapoitafuna ni tamu na uhondo. Lakini kwa nini uchukue mboga za uchungu atafune nazo? Wapendwa, safari ya wokovu sio utani. Ukitangaza wokovu umetangaza vita. Wako watu wakitangaza wokovu hata familia zao. Mmemwona binti alikuja analia hapa? Hamkumuona kumbe siku hizi. Ukitangaza wokovu umetangaza vita. Sasa hivi anapambana na mboga ya uchungu. Hata mwingine mzazi wao atakwambia, bwana, nikifa usiniziki. Na wewe ukifa hatukuziki. Hata mimi niliambiwa hivyo. Lakini ndio maana waliambiwa wale mboga za uchungu, kwa sababu safari ile ni ndefu. Kutoka pale Misri wangeondoka kwenda nchi ya maziwa na asali Kanaani pale, wasingechukua hata mwezi mmoja, pengine hata wiki moja au siku nne wangefika pale. Lakini wametembea miaka 40.
Na hapo Mungu alikuwa na mpango. Ndio maana wakaweka mboga za uchungu. Lakini kwa nini huu mkate usiotiwa chachu? Mkate usiotiwa chachu, wapendwa, alikuwa anaonyesha kwamba ushirika wa meza ya Bwana ni kitu muhimu. Semeni amina. Ushirika wa meza ya Bwana. Ushirika wa meza ya Bwana huo. Wanaula siku ile, siku ya kwanza inaonekana. Wanafanya ushirika wa meza ya Bwana. Usiotiwa chachu. Chachu ni nini? Chachu, mama mmoja ananiambia ni hamila au ni amila? Ananiambia ni hamila. Na mimi leo nasema ni hamila. Chachu ni hamila. Ina maana kwamba mikate walikuwa wanakula ile ilikuwa haiwekwi hamila. Kwa nini haiwekwi hamila? Hamila ilifananishwa katika ulimwengu wa roho kama dhambi. Mambo mengi yaliyofanyika zamani katika Agano la Kale ilikuwa ni kutaka kutufundisha sisi kwamba wewe ambaye umeokoka, angalia usiweki chachu ndani ya moyo wako. Usiweki chachu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu asije akakuhukumu kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunaenda kununua mikate. Hii mikate tunanunua iliyowekwa chachu. Lakini Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Tunafanya ni ukumbusho. Lakini mkate umeombewa. Na kama wewe unashiriki meza ya Bwana, usiache kushiriki meza ya Bwana. Ni mazoezi ya karamu ya mbinguni. Sio somo langu leo, lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vitu vitatu hivi. Lakini ameshika taa. Kwa nini waliambiwa washike taa? Wapendwa, kazi ya taa ni kuleta nuru. Sio kwamba waliwasha zile taa ili wapate nuru ya kutembea nayo. Mungu ameshawaandalia nuru nyingine. Lakini Yesu siku moja akasema, nuru yenu iangaze watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Umechelewa kusema amina. Wewe unatakiwa kuwa nuru, na nuru, wapendwa, anayewasha taa haiweki chini ya pishi, anaiweka juu ya kiango. Kwani ningekaa kwangu kule Dar es Salaam mngeniona? Hapo nimeweka juu ya kiango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo umekaona kama bwana mdogo ka Enoki, kwa hiyo utakuwa unakaa unakumbuka, maana yake picha yako inachukua inaingia kwenye brain, kwa akili. Hadi nikaona kama mtu fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, kweli viunoni, ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akataja viunoni. Lakini shida inakuja vipi? Kwa nini tumesema neno hili kwamba maombi sio silaha na silaha ni kweli? Wapendwa, watu wengi wanaingia kwenye maombi lakini sio wa kweli. Tena hapo useme amina. Amen. Wanasema maneno wanabadilisha. Leo atasema hili, kesho atasema hili, lakini anawahi kanisani. Ni muombaji. Tena akifunga anatema mate mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Huyu lakini sio mkweli. Akisema hili anabadilisha, akisema hili anabadilisha. Na kwa kuwa sio mkweli basi ni mwongo. Kama ni mwongo anachonganisha na watu. Bahati nzuri hakuja hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachonganisha watu, sio mkweli. Lakini anafunga na kuomba lakini hana neno. Na huyu amesha, na yeye anakuambia mimi lazima niombe kwa sababu maombi ndiyo silaha. Lazima niwahi. Tena mwingine ni bingwa anakupigia siku 3 kavu. Mwingine siku 4 kavu. Mwingine siku 5 kavu. Na ukikaa vile atakwambia usinichezee mimi na somo yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Hawa watu ambao hawana neno wamekuwa na tabia. Ni watu wengine ambao utakuta wanapenda viunabii unabii. Wanapenda viunabii. Hata akisikia mtu mmoja amefungua chumba pale, watu wanaingia mmoja mmoja kusikia mambo yao kwamba kesho itakuwaje. Nimesikia kuna nabii. Anakuta ametandika nguo. Ametandika nguo pale. Anavua viatu. Unakuja huku kujisajili, unalipa hela kwanza. Alafu unaingia huko. Anakuangalia tu, anakuambia namba yako ya simu ni namba kadhaa kadhaa kadhaa. Na ile ya Airtel namba hii na hii na hii. Hello. Mpo. Atakutajia na ugali uliokula juzi.
Nilikwenda kwa waganga wa kishenzi zamani. Waganga wa kishenzi ukimwendea, ukinuia tangu huko jioni kwamba nitaenda kwa mganga, kesho yake unaenda anakuambia na mboga ulizokula. Lakini mganga wa kishenzi. Wazungu wenzetu wazungu wanasema sasa anakutabiria namba, so what? Ya baadaye iweje hiyo namba, halafu nini kinachofuata? Lakini watu wengine wanafika mahali kwa sababu hawashushika neno, wanafika mahali mpaka wanamwabudu yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, sikilizeni. Huna sababu wewe kwenda kwa kutafuta Mungu anasema nini. Nabii Yoeli amesema siku za mwisho Roho Mungu atamwaga kwa kila mmoja. Tena sio kwa kila mmoja, kwa kila mwenye mwili. Maana Roho Mtakatifu amemwaga sio kwa wewe Mkristo tu, hata wale wa namna hii na wale wasiomjua. Lakini wote wamemwaga. Umesema vizuri. Maana kila wanapotembea wale watu waovu, Roho Mtakatifu yuko nyuma tu. Ni mvumilivu Bwana. Anaendelea kufuata. Anaendelea kufuata. Kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo Yohana, Biblia imesema, tazama nasimama mlangoni, Yesu mwenyewe. Nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Na Baba ataingia kwake. Na Mwana ataingia kwake. Wapendwa, mimi natembea na utatu huko humu, sema amina. Hey. Mama, sema amina. Sema amina. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natembea na utatu. Lakini ule utatu unaendelea kuwatafuta watu ambao hawajakubali. Nimefurahi kanisa hili. Nakuta watu ambao Roho Mtakatifu aliwatafuta muda mrefu. Aliwatafuta muda mrefu, kila wakienda anatembea nao. Wakienda kwa mganga wa kishenzi, Roho Mtakatifu hakuacha. Hata kama umeenda kwa mganga wa kishenzi, naye yuko nyuma tu. Mungu wetu ni mzuri sana. Lakini baada ya kuwa amehangaika hivyo, anafika mahali sasa anafungua mlango, anaingia Bwana Yesu. Na Roho Mtakatifu anaingia. Na Mungu Baba anaingia. Sasa hivi wanapiga injili ni wachungaji, semeni amina. Tena wana moto mkali kuliko wewe una miaka 30 kanisani. Wana uchungu, wanaona kama walichelewa, wana wivu wa kazi ya Bwana. Haleluya. Ndugu zangu sikilizeni. Tunaendelea. Hebu tusomee katika Yohana 4:23. Tumalizie hiyo kweli. Yohana 4:23. Tumalizie kweli.
Yohana Mtakatifu 4:23 neno linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Asante sana. Sababu usipopiga makofi mimi nitafanya hiyo kazi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu Kristo akaamua kupita kule Samaria. Ilikuwa sio kawaida kwa sababu Samaria ni watu najisi kama wewe ulivyokuwa zamani kabla Yesu hajakufia msalabani. Taifa lilikuwa moja tu ambalo Mungu alilichagua kuliweka katikati ya dunia, nalo lilikuwa ni Israel. Na ndio maana mitume wote wanatoka kule. Ilikuwa ni makosa kwa Israel kupita katikati ya Samaria ili aende Galilaya kule juu. Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake ameshaona kule Yerusalemu hawataki kumsikia. Akasema nabii hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Akatembea na wanafunzi wake, anapita pale Galilaya, pale nani pale Samaria. Wapendwa, alipofika Samaria jua limewaka. Wanafunzi wake akawatuma wakachukue chakula kule mtaani. Lakini alikaa karibu na kisima, akamwona mama mmoja anateka maji. Kwa kawaida Waisraeli wanateka maji, wakina mama wanaenda asubuhi. Huyu mama alienda mchana. Sasa tujua alikuwa anatafuta nini. Lakini bahati nzuri Yesu akamwona, akamwambia, mama, nipe maji, naomba maji. Akamcheki namna yake, wewe si Mwebrania wewe? Sasa unaniomba maji mimi Msamaria? Sisi hatufungamani na ninyi. Sisi hatufungamani na ninyi. Kwa sababu wale wa Samaria wapendwa, walikuwa ni watu waliochanganya damu. Baada ya Nebukadneza kwenda kupiga pale, alitafuta wanawake wazuri wale Waarabu wale, wakawapa mimba, wakazaa watoto wa damu mchanganyiko. Ndio maana wamekuwa najisi.
Na walitengwa wakawa eneo lao la Samaria, na wale hawashikamani. Ndio maana mama yule anasema hatushikamani ninyi, sisi hatushikamani. Alipomwambia kwamba kwa nini unaniomba maji, ambia ungeijua karama ya Mungu ungeniomba mimi maji, nikakupa maji ambayo hutaona kiu tena. Haleluya. Hutaona kiu tena. Lakini akamwambia, sasa we maji utayapata wapi? Hiki kisima cha kwetu, cha babu yetu Yakobo alitupa. Wewe visima vyako viko kule. Sasa maji utayapata wapi? Akamuuliza, kuna mume? Akasema hapana, sina mume. Akamwambia umesema vizuri. Mimi sikuwepo pale, lakini nafikiri aliposema kwamba sina mume, alimuona yule kijana is very handsome, kijana mzuri. Hatukujua alikuwa na nia gani, mbaya au nzuri. Sina mume. Alafu Yesu akamgundua, umesema huna mume? Ni kweli umesema vizuri. Una wanaume watano, hata huyo naye wa sita sio kwako. Unachelewa kusema amina. Hata huyo ulionaye sio wa kwako. Hapo akachanganyikiwa. Sasa imekuwa huyu mtu amejua habari zangu. Lakini unasikia akaanza lakini tuliambiwa kwamba atakuja nabii mmoja, lakini huyu kwa kweli atatuambia mambo yote. Lakini unayesema naye ndiye. Kachukua mtungi. Bio. Akakusanya watu yao wengi. Akakusanya watu wapendwa. Wapendwa, tusishindwe na huyu mwanamke kahaba, sema amina. Tusishindwe na huyu mwanamke kahaba, sema amina. Kanisa la FPCT wamesema kila mshirika alete mtu, tena useme amina sasa hivi. Walikuja watu wengi wakamkubali. Akamwambia, jamani, kuna mtu nimemuona lakini hayumkini huyu ni nabii. Huyu ni nabii, hayumkini. Tulisikia kwamba atakuja. Mimi nafikiri huyu ameniambia mambo yote. Wakapiga mbio wote, wakaongozwa kwa sala ya toba, wakamkubali. Sema amina. Lakini pale anasema Yesu akasema saa ipo na saa inakuja ambapo waabudu wa Mungu hawatamwabudu katika mlima huu tena, lakini watamwabudu katika roho. Malizia. Katika roho na nini? Katika roho na nini? Jipigie makofi wewe. Wewe mwanafunzi mzuri. Wewe mwanafunzi mzuri. Kumbe nyinyi ni wasomaji. Twende haraka. Semeni dirii ya haki.
Dirii ya haki.
Semeni dirii ya haki. Sikiliza vizuri uhondo hapo. Hebu tusomee kidogo katika Samueli wa kwanza 17:38. Ukiwa umefunika macho mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Mungu wetu kwa siku hii Baba ambayo umeiratibisha mwenyewe. Wewe ulijua Baba tangu misingi ya ulimwengu kwamba tarehe hii ya leo tutakuwepo hapa mbele zako kwa ajili ya kuja kujifunza na kutafakari neno lako. Baba, tunajua hatukuja kwa hasara bali tumekuja kwa faida. Asante kwa mahali hapa kujifunza. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Mungu wetu ameona vema akakuja mahali hapa. Yesu Kristo, wewe uliye Mungu, uliye Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wewe umeyafanya mambo makuu haya. Asante kwa sababu neno lako litakuwa mbegu iliyopandwa ndani ya kila mmoja, litazaa matunda sawa na mapenzi yako, litazaa 150 100. Baba, ninajua mbegu hizi Baba hazitapotea bure. Baba, tunapokwenda kupumzika sasa, tunahitaji ukuu wako ukatufundishe mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Naomba walioko nje, wale ambao wako mbali waingie ndani, kuna viti kidogo. Vijana wetu wa kidato cha sita wameondoka kwa mujibu wa sheria ya shule. Naomba waingie ndani, watu wengine huko tuingie ndani tumalize zoezi hili, maanake wengine saa 10 hawatakuwa.